Nilipomwambia tu swala la kwamba nataka niende kwa Mwamposa akanibadilikia.
Ghafla.
Ghafla unaenda kwa Mwamposa unaenda kuliwa. Ah.
Ah,
Unaenda kwa Mwamposa unaenda kwa Bwana.
ah,
Sijui nini. Ikaleta ugomvi. Ndo tabia zenu nyewe wanawake. Sijui nini na nini mnakopendwa muone kwa Mwamposa, kwa Mwamposa wapi? Nini? Kwa Mwamposa umeanza kwenda lini? Wewe kila siku unakujaga kanisani, unakujaga kazini wewe Jumapili. Huko akaongea na matusi mengi, akanitukana matusi, yani matusi ya nguruwe yale.
ah,
Mimi akakata simu sasa, na mimi kwa muda huo nilikuwa tena sina vibe la kumbembeleza eti sijui ni nini, nikawa sina.
ah,
Nikaenda nikachukua yale maji, yule dada alinielekeza sijui unachanganya na maji mengine kwenye glasi unakunywa.
ah,
Basi nikaenda nikachukua maji yangu nikachanganya kwenye glasi. Kwanza nikanywa bia yangu moja ilikuwa uvunguni imebaki.
mm,
Nikanywa bia yangu moja, moja ikaanzisha ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa nikasema ngoja nichanganye hii bia na Mwamposa kidogo.
ah.
Nikachanganya pale bia yangu na Mwamposa, nikasali, nikalala. Sasa hiyo siku ndo niliota mandoto mabaya. Nikaota yule mama Mpemba anatuambia eti haya majeneza inabidi mengine mwayapanga kwa kushuka hivi, mengine yakae hivi yanyooke, mkiyaweka mkiyachanganya changanya sijui marehemu atafanyana nini. Yaani anatuongelesha vitu vya kishetani shetani.
Na mnayaona majeneza.
Alafu sasa majeneza yapo mle ofisini ndani, alafu na mengine yapo yamening'inizwa.
Aha.
Yaani unaona kama ambavyo nywele zinaning'inia hivi, unakuta nywele zinaning'inia kwenye mashelfu hivi.
Ah, ah, ah,
Mengine yapo hivyo majeneza ya watoto mengi.
ah.
Sijui unaelewa ninachokwambia.
Nakuelewa.
Yaani ofisi ni ile ile tunaofanyia kazi kila siku.
Ila badala ya kuwepo kwa zile nywele zina ni mbadala wake ni majeneza. Yaani kama vile unavyoona zile nywele.
Yaani kuna majeneza ya vitoto, kuna majeneza ya watu wakubwa, kuna majeneza mengi.
Mm.
Alafu eti sisi wafanyakazi tunajaribishiana. Tunasema hebu ingia tujue jeneza limekosa nini, tunamjaribisha mmoja, tunasema hili jeneza hapa bado kitu fulani, bado kitu fulani. Yaani kama tuna design majeneza hivi.
Mm.
Alafu ni mengi, yani ni mengi, ni mengi mle mle dukani. Sasa asubuhi nilivyoamka nikasema yani kuchanganya bia na mafuta ya upako haya ndio maana nimeota ndoto za ajabu ajabu.
Ajabu.
Nikasema sasa hapa nifanyeje, kumekucha. Sasa niliamka kidogo kichwa kinaniumauma kwa sababu ya pombe.
Mm.
Nikasema sasa niende huko kwa Mwamposa au niende kazini?
Mm.
Nikasema kila jana nimenunua bia na hela yangu nawekaga wekaga hivi vibukubuku vya nauli hii, ngoja niende kazini ili nikapewe shilingi 12,000 nikave hela nilizofanyaje nilizotumia bia.
Mm. Mm.
Nikaenda kazini. Nilienda kazini ule jamaa alikuwa ananitembeza tembeza, yani akanipita kama hanijui,
Mm.
hata hakuniongelesha.
Mhm.
Hasa hiyo siku asubuhi watu wengi wanakujaga pale kufanyaga fanyaga makeup, watu wanaendaga sana out Jumapili, watu wa makeup ndo wanakuaga wengi.
Mm.
Tukatumwa store kwa sababu wanaoingiaga Jumapili mnaokujaga kazini ni mnaojitolea, yani mnaojisikia, sio lazima.
Mm.
Kwa hiyo na hiyo siku tukajikuta tumekuja wawili, tumekuja mimi na kaka fulani hivi anaitwa Rama.
Mm.
Yaani tumejikuta tumeenda wawili, tunakati kwenye urafiki wetu tunaendaga karibia wote Jumapili.
Mm.
Hiyo siku tukajikuta tupo sisi tu wawili, afu kuna mteja amekuja pale anataka kitu na hicho kitu kipo kwenye godown
Mm.
uko store. Sasa hata hiyo store ilipo pana mwendo, lakini mnaweza mkatembea. Mkiwa mnaenda kuchukua vitu vingi ndio mnaenda na kilikuu, mnaenda mnapakia mnarudi nayo. Lakini kwa sababu hivyo vitu vilikuwa vinahitajika tu vya kawaida, pisi kadhaa, yaani yeye akibeba box na mimi nikibeba box, tunafika pale ofisini.
Mm.
Tukaenda kule store. Kule store kuna sehemu moja hivi ndo kama pana dirisha ambalo mkiwashaga zile nani ndo kama vumbi inatokea pale, lakini hamnaga dirisha.
Mm.
Pana sehemu tu pametobolewa hivi ambako kama mle ndani kukiwa kuna vumbi, mkiwasha manani ndo vumbi inatokea pale.
Mm.
Tukaenda tukatafuta funguo tukaingia, na ni siku ambayo Kariakoo Jumapili ukute eti watu wana mambo wana kazi sijui store wala nini, sio mara nyingi.
Mm.
Tukafika tukachukua funguo tukafungua, tukafika zetu pale. Sasa tukaanza kuchukua kuangalia nywele tuliokuwa tumetafuta tafuta kwenye maboksi ilivyoandikwa. Kama unakuta nywele imeandikwa labda kama ni sijui ni water wave sijui ni namba ngapi, unakuta umesoma kwenye box, unajua hii water wave namba fulani, water wave namba hii sijui nini, Unakuwaga unazijua. Tukaanza sasa kusoma boksi lingine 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 lingine, vupu umeme ukakatika, tupo mle ndani hao wawili.
Mm.
Ni giza zito, kwa sababu hamna dirisha, kuna kisehemu tu kimetobolewa.
Mhm.
Giza yani zito, unajua giza zito.
Mm.
Yaani hiyo paniki, hilo giza lilivyovamia hapo, huyo Rama ni muoga kwanza, ni muoga mbwa, yani ni muoga, yani ni tali fulani hivi, yani kwenye masuala ya uoga uoga ana sifa za kike kike sana, hata kuku hawezi kuchinja, yani ni muoga kupita kiasi.
Amenata, amelegea sana.
Yaani ni mlaini mlaini sana. Sasa yani mimi ile pressure ya giza nilipaniki hata kutoa simu na yani na yeye simu yake aliacha chaji, simu tunayotegemea ni yangu, na ile pressure mimi hata kutafuta simu kwenye pochi ni wengi, yani ni dakika tu chache,
Mm.
ni dakika tu chache kama dakika 10 hivi chache,
Mm.
yani tunaparagana paragana pale. Sasa sisi unajua unakuwa una papasa. Sasa ninapoendelea kutoa vitu kwenye pochi na shikashika tu vitu vingine, lakini simu sifanyeje, siioni. Sasa na mimi nakumbuka nilivyotoka pale ofisini kama niliweka simu, sina uhakika, ila pochi yangu mimi nilibeba,
Mm. Mm.
lakini sina uhakika kama simu niliweka. Kwa hiyo yaani huku nahangaika kwenye pochi kupapasa, lakini pia nawaza simu nilikuja nayo kweli, simu nilikuja nayo kweli. Hata kwenye kupapasa papasa hivi siku tulikuwa tumezungukwa na maboksi yale ambayo ndo tulikuwa tunayasoma lebo.
Mm.
Sasa unapoendelea kupapasa, ukishika boksi unalijua hili ni boksi, na ukishika kitu kingine unajua hichi ni kitu kingine.
Mm.
Tunavyoendelea kuhangaika hangaika pale, kuna sehemu mimi nikawa nimerudi nyuma hivi, kama namwambia Rama atulie, kwa sababu anahangaika, hata angeweza akanikanyaga au nini, namwambia atulie. Mimi nimerudi hivi nyuma, kuna kitu nikakiegemea cha baridi.
Mm. Mhm.
Unajua kitu cha baridi,
Mhm.
yaani kama ni boksi, lakini sio boksi, lakini ni kitu kina ubaridi mkali, yani kina ubaridi mpaka kwenye nguo pakawa kama pamepata unyevu unyevu.
Ndiyo.
Na sasa bado sijaipata, yani ndio nataka ni confirm kwamba simu sijaja nayo, yani kwenye pochi simu sijaja nayo.
Mm.
Unajua ukitafuta kitu tunaingiza tu mkono kwenye pochi unahangaika, lakini sijashika. Sasa hicho kitu nilivyokiegemea ni cha baridi. Nilipogeuka nikashika ni cha baridi, lakini kama kitu kipo ndani ya kitu, yani ushe niseme nini? Yaani ukishika kopo ambalo ndani kuna maji ya baridi, ukishika kopo hujashika hiyo barafu yenyewe, lakini umeshika kitu ambacho ndani yake kuna kitu cha baridi.
Mm. Cha baridi.
Mimi nikawa nashika
Unaanza kuhisi ule ubaridi hata na unyevu unyevu ukiwa tu nje.
tena unyevunyevu, kwa sababu mimi ndo niliegemea, kwa sababu Rama anahangaika hata uko wapi uko wapi, yani anahangaika hangaika, ni muoga yani. Mimi nikaona huyu atanitoa kucha, na nimebandika kucha zangu, kucha iliyobandikwa ikitolewa kwa kukanyagwa inavyouma, ngoja niweke vidole vyangu mbali naye.
Mm. Mm.
Ndo nikawa narudi nyuma ili asinikanyage, ndo nikakalie hiyo sehemu.
Mm.
Ila nataka kumwambia Rama sijabeba simu, umeme ukarudi.
Mhm.
Umeme ukarudi pale, tukaendelea kusoma, lakini kile kitu nilichogusa cha baridi, sasa nikiendelea kupapasa pale kwenye boksi hakipo, wala huo baridi hamna.
Mm. Mhm.
Mimi nikasema hii wenge, nikasema lakini jamani, kweli nimekuja bia jana, sijui bia 6, sijui bia 7, kweli nimelewa mpaka saa hizi? Sio kweli.
Mm.
Yaani nikasema kabisa sio kweli, mimi nimehisi, ila nikasema ni wenge, na nikaachilia, sikulifatiza.
Mm.
Tukaangalia kwenye box tukapata zile nywele, tukachukua hizo pisi ambazo mtu alikuwa anataka, tukarudi dukani. Tumerudi dukani tumekaa kaa, imefika saa 9, yule mkaka akaja, na wakati alinipita asubuhi hajaniongelesha. Akanambia tunatoka huwa hatutoki. Nikamwambia utakavyoona wewe, mimi saa 9 sasa hivi sijui niende nyumbani, sijui nifanyeje, kesho Jumatatu. Nikamwambia na kama vipi twende mitaa ya kwetu huko, ili tukisha have fun, kama tunaenda kunywa kufanyaje, mimi niwahi kwenda nyumbani kesho Jumatatu kazini. Akasema sawa, ingia kwenye gari. Tukaingia kwenye gari tukaenda. Sasa tulipokubaliana twende huko kwetu, hatukwenda, akanipeleka sehemu nyingine.
Mm.
Tumefika pale tukaagiza juice, tukaagiza chakula, tukala, tukaanza kupiga story.
Mm.
Akawa ananiambiaga wewe umelipwa? Mimi nikamwambia mimi sijalipwa.
Mm.
Na Jumatatu ilikuwa kama inaenda kama tarehe 7 hivi tarehe 8, yaani mwezi wa tatu umeisha isha na mbele.
Mm.
Akaniambia sasa kwa nini usiache kazi? Nikamwambia wanishauri niache kazi tena? Basi ngoja nilipo kwanza ndo nifanyeje, ndo niache kazi. Yaani wakati ninapoipenda eti sio ni mtu aniambie eti swala la kuacha kazi nimuelewe. Sio kweli.
Unamuona kama anataka kukuharibia maisha yako.
Naona huyu kama hajui nini huyu. Japokuwa sijalipwa, lakini ukiniambia eti niache kuvaa uniform, niache kutoka nyumbani asubuhi niende kazini, ambapo mtaani wana appreciate kazi ninayoifanya, ambapo watu wananitamania, niende kukaa nyumbani eti nizunguke na jua lile la Dar es Salaam asubuhi tu mchana, nianze kwenda mnadani kubweka mpaka sauti inakauka.
Mm.
Naona huyu mtu hamtakii mema.
Mm. Mm.
Pale nakula kiyoyozi kizuri kabisa, niende nihangaike nini?
Mm.
Najionea hivyo. Akaniambia siuache kazi, tafuta kazi sehemu nyingine. Nikamwambia Mimi nikamjibu tu nikilipwa nitaacha kazi. Akaniambia ukilipwa, nimekaa pale kama mtalipwa.
Mhm.
Nikamwambia umekaa pale wapi? Kwa nini unaniambia hivyo? Na hapo sasa kumbuka, mtu anayeniambia maneno ni mtu ambaye ana undugu na wenye nini?
Mm.
Wenye hiyo biashara.
Na ana position pale kubwa kubwa labda.
Ananiambia ana position hapo, naye kuna duka lingine yeye dogo ndo analisimamia.
Ah.
Na yeye anauza manani, yani yeye kwa kwake hamna nywele nyingi, kuna haya ma foundation anakandika kandika kwenye sura hizi ndio zipo.
Mm.
Yani yeye ndo anauza sana, tena ni original, na pia ni anafundisha kupaka hivyo vitu, watu wanalipa ada pale wanafundishwa.
Mhm.
Akaniambia kama unangoja kulipwa tuone kama utalipwa. Wewe kama vipi, wewe acha kazi, tafuta kazi sehemu nyingine.
Mm.
Mimi kwa akili yangu nilivyomsoma nikasema labda huyu hana uhuru na mimi hapa ninapofanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo ananiambia mimi niame ili tuweze kufanyaje kuwa na uhuru.
Kupata uhuru wa kuonana na kufanya mambo yenu mkiwa kama wapenzi.
Kwa sababu pale design fulani hivi huo uhuru hatuna. Alafu mimi mambo ya ushungi mimi sivaagi, mimi naendaga na kichwa changu hivi hivi, mara leo nimekifanya hivi, mara kesho hivyo, yani hivyo.
Mm.
Na wanaonekana wale ni watu Waislamu wenye imani kali.
Mm.
Kwa hata kuongeaga ongeaga na mimi ongeaga ongeaga. Sasa mimi kwa haraka haraka nilivyomsoma nikajua huyu ananiondoa hapa ili hivi hivi na hivi, na hapa huyu ananitafutia matatizo kwa sababu huko mtaani hajui maisha anavyopatia watu mkongo.
Mm. Mm.
Basi nikaa nimemwambia tu nikilipwa. Juma tukatoka tukapiga store tukafanya hivi tukafanya hivi, akaondoka zake na mimi nikaondoka. Sasa kutoka hiyo siku zile ndoto za masuala ya makaburini makaburini, sijui tunapanga panga mavitu gani, haziishi.
Mm.
Zikawa ni ndoto ambazo zinaendelea kila siku, zinaendelea kila siku, zinaendelea zinaendelea zinaendelea.
Mm.
Hasa nilipokuwa naotaota yale mandoto, ikawa sasa naanza kupata uoga wa mimi kwenda kufanyaje, kudai hela.
Mm.
Napata uoga wa kwenda kudai hela. Kila nikikaa napata uoga, napata uoga. Lakini mandoto yanaendelea tu yale yale, mandoto ya ovyo ovyo. Alafu kazi nyingi tunazifanya usiku.
Mm.
Yaani bado asubuhi tunaendaga kazi tu kidogo, lakini makazi mengi na yaani kazi nyingi mimi naziota yaani naona kazi nyingi tunazifanya usiku, na asubuhi kweli tukija zile kazi ofisini hamna.
Mm.
Lakini mimi nakuwa nimeota kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Mhm.
Sasa siku Jumatatu tukaenda Jumanne, mimi yule kaka alivyonihakikishia mkilipo utaniambia, nikasema kuanzia leo mimi naanza kukomaa na swala la hela liwalo na liwe. Mimi nikamuita yule mama ambaye alikuwa anasomea, nikamwambia vipi masuala ya hela, huu ni mwezi wa tatu mimi sasa hivi sijalipwa, na mshahara wangu mimi ni kiasi fulani, kwa miezi mitatu ni kiasi fulani.
Mm. Ndio.
Mimi nikopo naomba hela, mimi nina shida.
Mm.
Akaniambia wewe na nani mwingine ambao mmekaa mkajadiliana hilo swala la hela. Nikamwambia mimi wenzangu wamesema kwamba hela zao wanawekewa, watapewa kwa pamoja, lakini mimi nina shida, nataka hela yangu sasa hivi sasa hivi.
Mm.
Mimi sitaki cha baadaye wala cha nini.
Umechachamaa mtoto.
Na kama nikatetemeka kwa sababu fikiria mtu amekwambia nimekaa pale hivyo, unafikiri hapo kuna hela?
Mm. Na anayesema hivyo ni ndugu.
Mimi yani ni ndugu, yani ni mkaka ambaye huyo mkaka ana hiyo ofisi ndogo sisi huwaga tunapelekaga huko mizigo. Yeye ndo mkurugenzi pale, sijui ndo CEO, sijui anaitaga CEO, ndo mwenye hiyo duka.
Ndio. Mm.
Yeye pale anakujaga tu kuangalia huku kwetu kuna mzigo gani mpya ambao kule kwake hamna.
Mm.
Yaani unaelewa, yaani ni mtu ambaye anaelewa kinachoendelea pale ofisini, kwa sababu hata kwenye interview, kwenye cabinet watu wanaokufanyia interview, yule mkaka yupo.
Mm.
Basi aliponiambia Vile nikaona we subutu, miezi mitatu mimi nakimbizana tu Kariakoo, nakuja asubuhi naondoka hapo usiku. Usafiri ulivyo wa shida kweli, hapo mtu ananiambia eti amlipi, nimekaa pale.
Mm.
Nikaona sio kweli, nikachachamaa, nikamchachamia yule mama, nikamwambia mimi kama inakataa pia sema tu mimi nitafuta kazi nyingine, kwa sababu it's like na waste time sana.
Mm.
Mimi hapa nakuja kula na kupewa nauli.
Mhm.
Basi aliponiuliza mmejadiliana na nani na nani, mimi nikamwambia ni mimi mwenyewe, wenzangu wamesema hela zao wanawekewa.
Mm.
Akaniambia basi baadaye tutaongea, baadaye muda wa kufunga ukifika tutaongea, nitakuja. Kwa sababu waga naye anaondokaga na kujaga kufunga hesabu na nini nini hivyo.
Mm. Mm.
Nikakaa pale naambia watu mimi nimemwambia yule mama hivi hivi na hivi, watu wakanikataa. Yani watu wamekaa vikundi vikundi wananiongelea mimi. Yaani wanaona kama ni kosa la jinai kuulizia hiyo hela.
Mm. Mhm.
Ikafika kweli jioni kama saa 11 akaja yule mama, nikamwambia vipi masuala ya hela?
Mm. Bado umekazania jambo lako tu, hutaki masiara.
Mimi nikatazama jambo langu na pale waniambia kwa sababu huyu mtu yaani yule mkaka alivyonihakikishia, amenihakikishia swala la kulipwa hamna, kwa pale mimi niko na kichaa cha hela tayari.
Mm.
Kwa sababu nilishaambiwa hatulipwi na ni miezi mitatu, na imagine mimi naamkaga saa ngapi? Saa 12 kasoro kwenda kuwahi usafiri wa kwenda mjini ni shida.
Mm. Mm.
Nimeshapoteza muda mwingi, miezi mitatu nisipewe hela hivi, pata picha. Alafu unajua ile ukiisha itafakari unaiona kabisa na unavyoipangia hesabu.
Mm. Hata kama haiko mkononi.
Hata kama iko mkononi nishaona hii hela ya miezi mitatu, mimi nitatafuta kifremu, nitaweka juice point yangu hapo. Yaani nishaipigia hesabu kwamba sito,
Ukijumlisha ukijumlisha na uchaga uliokuwa ndani yako.
yaani nishaona yani mimi nimeona kabisa hapa nitatafuta na viklasi vyangu, nitaviweka lebo yangu wewe.
Mm.
Yaani nimeshaona vingi kwamba kuhangaika hangaika, najua sitokimbia kimbia tena, najua nitakaa sehemu moja, nitatengeneza juisi hapo, nitatulia.
Mm. Mm.
Yaani nina kitu kangu nakawaza kwenye kichwa. Kumbuka kwenye mchezo sina mia mbovu,
Mm.
bima na bima feki, hata nikiumwa hapo yani nimeisha,
Mm.
nimeshajipigia hesabu. Kwa hiyo pale nikawa sielewi, yani sielewi, yani na ujasiri wa ajabu, yani na ujasiri wa ajabu. Wao watu wengine naona mimi watu wameenda mpaka wameondoka, wamefanya marketing hiyo siku, mimi sijabanduka.
Mm.
Si mteja amekuja sijui anaongea anataka kitu gani, simhudumii, nimekaa pale pale kwenye siti niliokaa kwanzia nilivyoingia asubuhi.
Unataka hela yako.
Mimi nikinyanyuka naenda kujisaidia, narudi, nataka hela yangu basi, hela au matamshi ya usiendelee kuja.
Mm.
Basi nimekaa, akaniambia oh, basi kesho tutaongea, tutakupa hela yako, ambayo ilikuwa ni Jumanne.
Mm.
Mimi nimefika tu nyumbani, cha kwanza nikampigia simu huyo kaka sasa ambaye kama ndo tunaanza anza mahusiano.
Mm.
Nikamwambia unajua mimi nimemwambia huyo mama yako, nilimwambia sijui ni mama yake sijui nani, nikamwambia unajua mimi nimemwambia mama yako masuala ya hela. Akamwambia ananipa hela kesho.
Mm.
Akaniambia tutaona kama atakupa hela. Hivyo hivyo anaendelea kuning'ang'aniza, tutaona. Nikamwambia sasa wewe Mpemba na mama yako mtanijua vizuri. Hilo hivyo unapata wapi nguvu ya kuniambia unipe hela ya miezi mitatu?
Mm.
Mimi nikamwambia hiyo kesho ndo mtafahamu vizuri, lakini mimi mama yako nasema kesho nitaenda nitachukua hela. Yeye ananing'ang'aniza, utaona. Mimi nakwambia utaona kama utapewa hela. Yaani ndo nimefika tu nyumbani naongea naye sasa, nampa hiyo good news na yeye ananikazia pale pale, tutaona kama utapewa hela. Nikaona kwamba huyu ananikatisha tamaa, huyu kwa nini ananiambia hivi? Yaani hainiingii akilini, yaani hai make sense kabisa kwamba eti sipewi hela. Hainiingii.
Ndio.
Nikamaliza pale nikala. Nilivyolala hiyo siku usiku na dirisha letu ni la wavu, sio la aluminium, ni la wavu.
Mm.
Kwa hiyo yani ukiweka na pazia nyepesi, mtu akiwa anapita huko nje unaona kimvuli kama umezima taa.
Mm.
Basi hiyo siku ni sasa mtu amenikasirikia mapema, kwa hiyo hata hatujaongea sana. Kwa hiyo ilipo kama saa 4 naenda saa 5.
Mm. Mm.
Sasa mtu sina customer kuchat naye kwenye simu, nimeshaongea na watu, nimepiga piga story. Sina issue, yani nachati na mtu mmoja mmoja WhatsApp.
Mm.
Nikasinzia hivi. Yaani usingizi ukanichukua, japokuwa hata data nilikuwa bado kwenye simu sijazima. Usingizi ulivyonichukua sasa mimi nimelala, lakini naona kama kuna mtu yupo dirishani, yani kuna mtu kasimama pale katikati ya dirisha.
Aha.
Yaani kasimama afu mimi namuona kama passport, namuona nusu, yani kutokea hapa hapa kwenye sijui Hapa kwenye tumbo kupanda huku juu ndo namuona, lakini huku kwingine simuoni.
Mm.
Kwa hiyo kwa muonekano ni kama kasimama dirishani, lakini kwa nje. Kwa hiyo huu ukuta hapa ndo umemfanya huko chini sifanyeje, simuoni.
Asionekane.
Namuona huku juu kasimama dirishani.
Mm.
Kila ninavyojitahidi kujitahidi ule usingizi uniache ili nimwangalie vizuri, yani kuna kitu kama kinanilevya, yani kitu kinanisonga, nashindwa kwenye kutambazuka, yani kwenye ule usingizi.
Mm.
Yani usingizi umenishika, usingizi mzito.
Kupata ile taswira kamili ya huyo mtu kwamba anaonekanaje, yukoje, yani kuna giza fulani linakuja.
Hakuna yani mimi yani akili inayonijia ni kwamba huyu mtu kasimama kwa nje, ndio maana simuoni mzima. Angekuwa kwa ndani ningemuona, lakini huyu mtu ni amesimama nje, ndio maana namuona nusu, kwa sababu nyumba yetu, nyumba tuliyopanga msingi ni mrefu,
Mm. Mm. Mm.
yani ilikuanzia ni parefu. Kwa hiyo kutoka dirishani kushuka chini, ukisimama dirishani mtu anakuona kipassport tu hivi, lakini kujikwamua kwenye ule usingizi, yani nimuone jumla hivi nijue ni kitu gani, siwezi.
Mm.
Yani usingizi unanizima, yani unanizima, yani unanizima.
Mm. Mm.
Sasa na kaimani kakusema shindwa, lakini asiwezi, yani unajua siwezi.
Mm.
Yani nikisema shindwa, yani shindwa inakuwa nzito, yani siwezi kusema hivi kwa jina la Yesu siwezi. Na mimi ni sana sana tu nazisikia sikia huko na kwenye maombezi wapi wapi.
Mm. Mm.
Yaani kila nikijaribu kusema lile neno na kubikwa kama na usingizi, sio usingizi.
Ndio.
Napotea. Sasa ule usingizi unavyonizamisha sasa, unavyonizamisha kwenye kulala sasa, ile jumla naota nakimbizwa na yule mama.
Mm.
Na hivyo vile alivyovaa majuba juba yake ananikimbiza, alafu ananikimbiza ufukweni,
Mhm.
yaani kama bichi kule
Mm.
ananikimbiza. Sasa kitu alichokishika kwenye mkono ananikimbiza nacho mimi sikioni. Kila nikijaribu kugeuka eti nyuma niangalie ana nini, kama vipi nimsubiri tukamatane, nashindwa kupata picha ameshika kinini kwenye mkono, lakini ni ananikimbiza.
Mm. Mm.
Unajua ananikimbiza, alafu ni kama jioni, bichi hamna mtu.
Mm. Mm.
Yaani nikizama kwenye ule usingizi ndo naota hivyo, lakini nikirudi hivi kama nataka kurudi hewani, bado kile kile kimvuli kimekaa pale pale dirishani.
Mm.
Nahangaika, nahangaika, yani kila ananikimbiza, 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 ananikimbiza. Nikijaribu kumvutia picha amebeba nini sioni, lakini mimi sura yake naijua.
Mm.
Anapenda kuvaa mabaibui na limiwani likubwa la jua, yani yale mamiwani ya kisasa.
Mm.
Yaani nakuja kujikakamua, najikakamua, najikakamua, najikakamua. Yaani fikiria hapo kwetu ni hivi, alafu hapo nje kuna grocery, lakini hapo grocery si wanakuwaga hawajafunga muda mrefu hata mpaka.